بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1441، katika darsa kitabu Sharh as-Sunna lilimam al-Muzani rahimahullahu ta'ala بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita kusoma matn المصنف رحمه الله، na tukaanza kusoma na taaliq ya Sheikh hafidhahullah. Nitarejelea ile matn tuliyosoma kisha tutaanza kuanzia pale tulipofikia. Qala rahimahullah ta'ala: alhamdulillah ahaqqu man dhukir wa awla man shukir wa alayhi uthni alwahid as-samad laysa lahu sahibatun wala walad jalla 'anil mathil fala shabiha lahu wala 'adil السميع البصير العليم الخبير المنيع الرفيع عال على عرشه وهو دان بعلمه من خلقه. لفكية قول المصنف الواحد. قوله الواحد أي المتفرد بالوحدانية في أسمائه وصفاته وفي ربوبيته وفي ألوهيته. Ni yule ambaye ni mmoja peke yake katika majina yake na sifa zake na katika utendaji kazi wake au ulezi na katika sifa ya uungu, ni mmoja peke yake, hana mshirika. Ndio maana ya alwahid, kama qala Allah subhanahu: qul huwa Allahu ahad. Allah subhanahu wa ta'ala sema ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala mmoja peke yake. ولهذا قال العلماء إن التوحيد منقسم إلى ثلاثة أقسام، وهذه الأقسام ليست اصطلاحية وإنما عرفت بالتتبع والاستقراء. Hivi vigawanyo vitatu vya tauhid si istilahi, bali vipo katika Quran na wanawavyuoni wamefuatiliza nusus za Quran na Sunna wakapata tauhid imegawanyika vigawanyo vitatu. Walaysa mahal ijtihad, si sehemu ya ijtihad, bimaana azuke leo mtu atoe tauhidi ya 4, azuke mwingine kesho aseme kuna tauhidi ya 5. La, tauhid ni hivi vigawanyo vitatu, na wengine hutaja vigawanyo viwili kwa kuchukulia kuwa tauhid ar-rububiyya yaingia ndani yake tauhid al-asma was-sifat. Lakini huwezi kuja leo wewe ukaongeza yako kama walivyofanya Hizbiyun wakaongeza tauhid al-hakimiyya, Khawarij wakaongeza tauhid al-hakimiyya, na hiyo yaingia katika tauhid al-uluhiyya au tauhid al-ibada. Kwa hivyo tauhid imegawanyika vigawanyo vitatu.
Tauhidun fil uluhiyya. Hapa sisi twasema kuwa tauhid imegawanyika vigawanyo vitatu. Hatujasema Allah amegawanyika vigawanyo vitatu, eleweka. Tumetaja tauhid hapa, hatujamtaja Allah subhanahu. Allah ni yule yule mmoja pekee yake. Kuna baadhi ya makhurafi hutumia hii shubha kwa wale wasiojielewa katika ahlus sunna, mtu akashindwa kujibu. Khurafi yoyote akikwambia nyinyi mmemgawanya Allah mara tatu, muulize hivi Mungu wako aitwa tauhidi wewe? Muulize hilo swali. Muulize khurafi, Mungu wako aitwa tauhid? Kisha atakujibu. Wallahi hawezi kukujibu. Ukimuuliza khurafi anasema nyinyi mmemgawanya Allah mara tatu, mfanye mara tatu. Muulize Mungu wako aitwa tauhidi? Ikiwa hakuna jina katika majina ya Allah tauhidi, basi sisi hatujamgawanya Allah mara tatu, bali tumegawanya kwa maneno wanaovioni waliotoa katika Quran. Tauhid imegawanyika vigawanyo vitatu. Tauhidun fil uluhiyya, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika uungu, katika ibada. Kila ibada unaoifanya uifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala si kwa ajili ya yoyote katika viumbe. Wa tauhidun fi rububiyya, na kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ulezi na utendaji kazi wake. Bado hapa apokeshwa nani? Anayepokeshwa hapa nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala yule yule, alwahidu alahad. Wa tauhidun fil asma'i was-sifat, kumpokesha Allah katika majina yake na sifa zake. Wala yakunu al-insanu mu'minan wala muwahhidan ma lam yuwahhid Allah azza wa jalla bihadhihi al-anwa'i ath-thalathati kulliha. Na hawezi mtu yoyote kuwa mu'min wala kuwa mtu wa tauhid ikiwa hajampokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika aina hizi tatu za tauhid. Bimaana akimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote katika hivi vigawanyo vya tauhid, huyo hajakuwa Muislamu. Qawluhu as-samad, hadha al-ismu min asma'i Allah subhanahu wa ta'ala al-husna allati tatadammanu sifatin adida. Hili jina as-Samad ni katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa majina yake mazuri ambayo ndani yake imebeba sifa mbalimbali, yani sifa kadhaa. Fa innahu tadullu ala kamali Allah azza wa jalla wa 'azamatihi. As-Samad katika yale maana yanayobebwa ndani yake ni ukamilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala na ukubwa wake, wa ghinahu an khalqihi, na ukwasi wake na kutosheleka kwake kutokamana na viumbe wake, wa anna jami'a al-makhluqat tasmudu ilayhi fi hajatiha wa tafza'u ilayhi fi raghabatiha, na kuwa viumbe vyote hukimbilia kwake yeye katika mahitajio yao. Viumbe vyote hukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika vile wanavyovihitaji. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma akilieleza jina As-Samad, qala as-sayyid alladhi qad kamula fi su'dadihi, ni yule bwana ambaye amekamilika katika ubwana wake, Katika utukufu wake. Washarifu alladhi qad kamula fi sharafihi, na mtukufu ambaye amekamilika katika utukufu wake. Walazhimu alladhi qad kamula fi azamatihi, ndiye mkubwa aliyekamilika katika ukubwa wake. Walhalimu alladhi qad kamula fi hilmihi, na mpole aliyekamilika katika upole wake. Walghaniyu alladhi qad kamula fi ghinah, na mkwasi aliyekamilika katika ukwasi wake. Waljabbaru alladhi qad kamula fi jabarutihi, na mwenye nguvu aljabbar aliyekamilika katika nguvu zake. Walalimu alladhi qad kamula fi ilmihi, mjuzi aliyekamilika katika ujuzi wake. Walhakimu alladhi qad kamula fi hikmatihi, mwenye hikma aliyekamilika katika hikma yake. Wa huwa alladhi qad kamula fi anwa'i ash-sharafi was-sudadi, ni yule aliyekamilika katika aina mbalimbali za utukufu na ubwana, Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mimma taqaddama ندرك قاعدة جليلة تتعلق بأسماء الله سبحانه وتعالى. Na kwa haya yaliyotangulia tudiriki na kufahamu msingi katika misingi mitukufu yanayofungamana na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Msingi gani huo? Wahia anna min asma'i llahi alhusna ma yadullu ala sifatin wahida. Yapo katika majina matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo yamebeba sifa moja peke yake. So majina ya Allah yote yote yamebeba maana ya sifa. Kwa hivyo ni majina na sifa. Sasa yapo katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ndani yake yamebeba sifa moja peke yake. Kalalim dalun ala sifati alilm, kama kwa mfano jina la Allah Al-Alim, hili jina limebeba sifa moja, nao ni sifa ya nini? Ya ilmu. Wasami' dalun ala sifati as-sam', as-sami' mwingi wa kusikia, hili jina limebeba sifa moja, nao ni sifa ya kusikia. Walbasiru dalun ala sifati al-basar, na basir jina hili latuelekeza katika sifa moja peke yake ya kuona. Wa min asma'i llahi alhusna ma yadullu ala sifatin adida. Hii qaida muhimu sana. Yapo katika majina ya Allah jina moja limebeba sifa kadhaa ndani yake, kasamadi wasayidi walmajidi walhamidi wa ghairiha. Majina haya yamebeba ndani yake sifa nyingi sana za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-allamah Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, mwanachuoni Ibn al-Qayyim asema inna min asma'ihi al-husna ma yakunu dalan ala iddati sifatin, hakika katika majina matukufu mazuri ya Allah subhanahu wa ta'ala yapo yale ambayo yamebeba ndani yake sifa kadhaa. Wayakunu dhalika alismu, huwa jina hilo mutanawilan lijami'iha tanawul alismi ad-dali ala sifati alwahida, jina hilo litakuwa limegusa sifa zote hizo zinazoingia chini yake, kama vile lile jina moja linavyogusa sifa moja peke yake. Kwa mfano Al-Alim imebeba sifa moja ya nini? Ya ilmu. Ama As-Samad, Ibn Abbas asema as-sayyid alladhi kamula fi sudadihi والشريف الذي قد كمل في شرفه والعظيم الذي قد كمل في عظمته والحليم الذي قد كمل في حلمه وهكذا mpaka mwisho. Hizi zote ni sifa zimebebwa katika jina gani? Katika jina As-Samad. Kwa kama vile Al-Alim Imebeba sifa moja, nao ni sifa ya ilmu. As-Samad imebeba sifa zote hizi zilizotajwa kama alivyozitaja Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Kwa hiyo yapo katika majina ya Allah jina likabeba sifa moja peke yake, na yapo katika majina ya Allah jina moja likabeba maana na sifa nyingi zaidi. Qawluhu laysa lahu sahibatun wala waladun, Allah subhanahu wa ta'ala hana mke wala mtoto. فهو سبحانه منزه عن الصاحبة وهي الزوجة والولد لكمال صمديته وغناه عن خلقه. Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika kutokamana na kuwa na mke na mtoto kwa ukamilifu wa ubwana wake Allah subhanahu wa ta'ala, na ukwasi wake na kutosheleka kwake Allah kutokamana na viumbe wake, kama qala subhanahu wa ta'ala wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahibatan wala walada. Allah subhanahu wa ta'ala ametukuka, ametakasika kutokamana na kuwa na mke na kutokamana na kuwa na mtoto. Waqala azza wa jalla lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa subhanahu wa ta'ala. Qawluhu jalla 'anil mathil ay tanazzaha wa taqaddasa 'anil mumathil. Allah subhanahu wa ta'ala ametakasika kutokamana na kuwa na yoyote yule ambaye amefanana na yeye. Allah ametakasika kutokamana na kuwa na yoyote katika viumbe wake ambaye afanana na yeye. Kwa hivyo hakuna chochote katika viumbe wake kinachofanana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala jalla jalaluhu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hana mfano wake chochote na yeye ni mwingi wa kusikia na mwingi wa kuona. Waqala ta'ala hal ta'lamu lahu samiyya ay mathilan, je, wajua anayefanana naye? Bila shaka hakuna. Fala mathila lahu fi asma'ihi wala mathila lahu fi sifatihi wala mathila lahu fi 'azamatihi wa kibriyaihi. Allah hana mfano na yeye katika majina yake, wala hana mfano na yeye katika sifa zake, wala hana mfano na yeye katika ukubwa wake na kibri chake Allahu subhanahu wa ta'ala. ومن مثل الله بخلقه أو جعل له نظيرا أو عدلا فقد كفر. Yoyote ambaye atamfananisha Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe wake, na hapo waingia almu'attila, wale wanaokanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Anaposema Allah subhanahu wa ta'ala bali yadahu mabsutatan, akataja sifa ya yad, wasema hii sifa ukiithibitisha utakuwa umefanya nini? Umefananisha. Nyinyi mmefananisha, ndio maana mkakataa. Lakini wale wanaothibitisha hawajafananisha, wamethibitisha bila ya kufananisha. Kwa mfano, na wao watumia hii aya laysa kamithlihi shay'un, kisha wa huwa as-sami'u al-basir. Hii laysa kamithlihi shay'un alichokikanusha hapa Allah subhanahu wa ta'ala, amekanusha kufananishwa na yoyote katika viumbe wake, kisha akathibitisha hizi sifa au haya majina mawili ambayo hizi sifa as-sami' al-alim. Bimaana thibitisha kuwa mimi ni as-sami' al-alim, lakini usinifananishe na yoyote katika viumbe wangu. Kwa ushahidi Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratu ad-Dahr au suratu al-Insan, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Vile vile alivyojisifu kule wa huwa as-sami'ul basir, na huku amsifu kiumbe wake aliyemuumba mwanadamu asema faj'alnahu sami'an basira. Ni kama kukwambia wewe kuwa kweli huyu yasikia na kuona, lakini kusikia kwake kweli kuweza kufananishwa na kusikia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi kwa kuwa mwanadamu yusikia, Tusimthibitishie Allah kusikia, waliyadhu billah. Hivi kwa kuwa mwanadamu yuwaona, tukanushe kuwa Allah yuwaona? Hii akili itakuwa timamu kweli? Kwa nini twathibitisha kusikia kwa Allah na kuona kwa Allah, tukanusha sifa zingine za Allah subhanahu wa ta'ala, kama sifa al-istiwa ala al-arsh, kama sifa ya yad, kama sifa ya wajh? Kwa nini hii tuikanushe, tuthibitishe kusikia kwake na kuona kwake? Hii tofauti imepatikana vipi? Kwa dalili gani tutofautishe baina ya hizi sifa? Kwa hivyo tuthibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kumfananisha na chochote katika viumbe wake, kwa sababu tuamini kuwa anayemfananisha Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe wake, basi huyu atakuwa amekufuru, kama qala ta'ala, thumma alladhina kafaru birabbihim ya'dilun, wale waliokufuru ndio wanaomsawazisha Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe. وقال الله تعالى فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون, msimjaalie Allah washirika aliyakuwa mnajua hana washirika na yeye katika kuumba kwake, katika ar-rububiyya. Na hili liko wazi, pamoja na kuwa ahlul bid'a yushanni'un, utaona wakizungumza zungumza kwa maneno machafu, Wahabi huyu afananisha. Sema ukweli, sema vile tunavyosema sisi, wao wasema, lakini ndani ya vitabu vya magwiji wa masufi wana maneno machafu sana wakimzungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Wangapi katika wao waliokuwa huko nyuma yao walikuwa mpaka kufikia kusema ma fil jubbati illa Allah. Amevaa jubba kisha sema ma fil jubbati illa Allah, yani amaanisha nani? Yeye ndiye Allah. Na wengine wakasema al-ma'budu tahta qadamai, kama alivyosema al-Hallaj, naye muabudu yuko chini ya nyayo zangu. Na huyu ni walii mkubwa mno kwa masufi. Walii azungumza maneno machafu kama haya na mengi na mengi. Ukiangalia katika vitabu vyao utayapata maneno machafu ya ajabu sana, mengine hata kuyanukuu una uzito. Zungumza maneno kama haya, sallallahu alaihi wasallam. Hii kufuru wangelikuwa wanaanza nayo, hii kufuru walikuwa nayo katika vitabu vya watu wanaowaitakidi wao ni mawalii. Mwanzo wangeanza na hii kufuru kuiondoa, kisha ndio mengine wakaanza kuyazungumza. Wallahu almusta'an. Qala waman mathala Allah bi khalqihi, yashamaliza qawluhu fala shabiha lahu wala adil, hadha ta'kidun lima sabaqa min annahu mutanazzihun an hadha kullihi. Hii ni katika kutilia mkazo yale yaliyopita kuwa Allah ametakasika kutokamana na haya yote, hana mfano wake. Qawluhu as-sami'u al-basir, hadhani al-ismani al-'azimani min asma'i Allah ta'ala yadullani ala thubuti sifati as-sam' wal-basar lillahi azza wa jalla. As-sami'u al-basir ni majina mawili matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala yanayothibitisha sifa mbili, sifa ya kusikia na kuona. As-sami' sifa ya kusikia, na al-basir sifa ya kuona. Walqa'idatu fi hadha al-bab kama qarraraha al-ulama, na msingi unaofuatwa katika mlango huu kama walivyobainisha ulama, anna kulla ismin lillahi subhanahu wa ta'ala dalun ala sifati kamalin. Hii qaida muhimu sana. Kila jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake imebeba, au jina hili limebeba sifa katika sifa zake Allah za ukamilifu. Wa hadha wajhu kauni asma'i Allah subhanahu wa ta'ala husna li'annaha mutadamminatun li sifati al-kamal. Na hii ndiyo wajhi ya kuwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mazuri. Kwa nini? Kwa sababu Majina ya Allah subhanahu wa ta'ala yote yamebeba sifa za ukamilifu, si kama majina ya viumbe. Waweza kumuona mtu aitwa kwa mfano jina zuri sana, aitwa Abdullah, lakini vitendo vyake havifanani na mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kimwangalia vitendo vyake viko mbali kabisa na jina hili aliloitwa mtu kama huyu. Naweza kumwona mtu aitwa kwa jina ambalo pengine waweza kuliona si zuri, wazazi wake wakamuita jina si zuri, akaitwa katika haya majina ambayo yatumika, Tabu, Shida, akaitwa kwa majina mengi ambayo yamejaa huku kwetu, inaja kutaja mengi. Kuna wengine wamo humu, mtu aitwa Kombo, ni mambo yake amekwenda Kombo. Kuna mmoja nakumbuka Sheikh akitueleza tu Kombo bin Mavi, wallahi hili jina mtu aitwa hivyo, yani mtu amekosa jina mtu hivyo, lakini kweli itamaanisha kuwa mambo yake huyu ni mabovu yote? La, waweza kumwona mtu yaitwa majina kama ana mambo yake yako tofauti. Kwa hiyo haya majina kwa viumbe hayamaanishi hivyo kuwa ndo sifa yake. Laweza kuwa jina zuri ana sifa mbovu, laweza kuwa jina bovu ana sifa nzuri. Allah subhanahu wa ta'ala majina yake yote yamebeba sifa nzuri alizokuwa nazo subhanahu wa ta'ala. Majina yake yote yamebeba sifa nzuri zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. فالسميع دال على ثبوت كمال السمع لله عز وجل، فهو جل جلاله يسمع جميع الأصوات على اختلاف اللغات وتفنن الحاجات سبحانه وتعالى. سبحانه وتعالى. الله سبحانه وتعالى jina lake la As-Sami' ni au lathibitisha ukamilifu wa kusikia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. فهو جل جلاله يسمع جميع الأصوات. Allah subhanahu wa ta'ala asikia sauti zote biduni istithna, ala ikhtilaf al-lughat, kwa lugha zake aina mbalimbali, wa tafannun al-hajat, kila mmoja ana haja yake anamuomba nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yuisikia kwa lugha yake na yuwajua anachokiomba. Kama qalat ummu almu'minin Aisha radhiyallahu anha fi qissati almujadila. Aisha radhiyallahu anha akieleza kisa cha almujadila, mwanamke yule aliyekuja akajadiliana na Mtume sallam kuhusu bwanake alipomwambia anti alayya ka dhahri ummi, wewe ni kama maungo ya mama yangu. Bimaana kumwacha hajamwacha, na kuwa mke wake si mke wake, amemwacha muallaqa na ameshazaa naye watoto. Hapa ni kabla ya kushuka hukumu ya adh-dhihar katika surat al-Mujadila. Ziliposhuka zile aya, Aisha radhiallahu anha asema, mimi nilikuwepo nyuma ya ukuta nasikia baadhi ya maneno na maneno mengine siyasikii, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amesikia kila neno. Akasema qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Aisha akasema alhamdulillahi alladhi wasi'a sam'uhu al-aswat. Sifa zote njema ni zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye kusikia kwake kumeenea sauti zote. وقال النبي عليه الصلاة والسلام فيما يرويه عن الله سبحانه وتعالى، نمتوم صلى الله عليه وسلم أبكيا والله سبحانه وتعالى قال الله سبحانه وتعالى سيما يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد، enyi waja wangu, lau wa mwanzo wenu ambaye nani? Adam, na wa mwisho wenu atakayezaliwa wa mwisho kabisa, wa insakum wa jinnakum, na watu Na majini, wawe watu na majini, wa mwanzo mpaka wa mwisho, katika watu na majini. Qamu fi sa'idin wahidin, wakasimama wote katika uwanja mmoja. Fasaluni, kisha wakaniomba. Waonaje kutakuwa na lugha ngapi pale? Wa mwanzo mpaka wa mwisho kutakuwa na lugha ngapi pale? Kutakuwa na sauti ngapi pale? Alafu watakuwa waomba nini wale? Hapa sasa hivi kama watu wataambiwa hebu sema wewe watamani uwe na nini hapa, waweza kukimbia wewe hapa tu, watu waliokaa hapa. Ukaambiwa sasa wewe wanachokitaka hao utawapa wewe. Mkiona watu wako na magari yana tint double double, msishangae. Mwanasiasa kidogo akipita kama CA tena yuona sijui aniona yule ama kuniona, na aombwa vitumbua tu wewe. Aombwa shilingi 50 ya kula vitumbua na chai, na hataki kuona watu. Subhanallah, subhanal khaliq, Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala sema fasaluni, wakaniomba wote. Fa'ataitu kulla insanin mas'alatahu. Allah yuwajua kila mmoja alichokiomba, akampa kila mmoja anachokiomba. Mimi natamani na kuwa na nyumba katikati ya bahari, haile pale. Sijui nataka magari gani mangapi, shika. Na wewe, na mimi nataka hivi, shika. Si mtaka haya tu, shika, shika. Kila mmoja akapewa anachokitaka, anavyotaka yeye akapewa. Ma naqasa dhalika mimma indi, haipunguzi chochote katika kile kilichoko katika ufalme wangu. Illa kama yanqusu almikhyatu idha udkhila albahr, isipokuwa ni kama mfano wa sindano ikiingizwa baharini ikatolewa, itatokana nini? Allahu akbar, Allahu akbar. Asallallahu min fadli. Fajami'u alkhalqi law qamu fi sa'idin wahidin wasaluhu kulluhum masaila mutanawwi'a, viumbe wote lau kama watasimamishwa katika uwanja mmoja, wote wakamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na maombi yao yakawa tofauti tofauti, bilughatin mukhtalifa, kwa lugha tofauti tofauti, fi waqtin wahidin, katika wakati mmoja, lam yakhtalit alayhi sawtun bisawtin wala hajatun bihajatin, sauti moja haitamtatiza Allah na sauti nyingine, wala haja ya mmoja haiwezi kumtatiza na haja ya mwingine. Si kuwa wewe umeomba gari atakupa nyumba, atakupa kile unachokiomba katika hii hadithi. Vile vile akupe kile unachokiomba. Wakadha yuqalu fi ismihi al-basir fa innahu dalun ala sifati al-basar wa ma'nahu annahu subhanahu wa ta'ala yubsiru jami'a al-mubsirat, aona vitu vyote vinavyoonekana Allah subhanahu wa ta'ala viona, hata vile ambavyo viumbe hawavioni Allah yuviona subhanahu wa ta'ala, kila kitu. Walmuslimu عندما يؤمن بذلك فإنه سيورثه مراقبة لكل ما يتلفظ به أو يفعله. Na Muislamu anapoamini jambo hilo, basi itarithisha katika moyo wake muraqaba, atakuwa ahisi kuonekana na kuwa afuatilizwa katika kila anachokitamka na kukifanya. Li'annahu muqinun anna Allah subhanahu wa ta'ala yasma'uhu wa yarah, kwa sababu anayaqini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amsikia na amuona. Thumma yuhasibuhu ala ma qala wa kasaba, kisha atamuhesabu siku ya kiyama, atamuhesabia siku ya kiyama amali zake, kile alichokisema na kile alichokichuma. Qawluhu al-alim, kuna mbele insha Allah taala katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.